Ya Kwale wameelezea matumaini ya kuimarika kwa biashara zao kufuatia ujio wa mashindano ya mbio za magari ya East African Classic Safari Rally. Mashindano hayo yaliyoanza rasmi katika mji wa kitalii wa Diani, eneo bunge la Msambweni, yamevutia madereva 60 wa kimataifa kutoka nchi 75, huku Kenya ikiwakilishwa na madereva 12. Washikadau hao wanasema kuwa tayari nyumba za wageni kulala zimejaa kufuatia idadi kubwa ya watalii waliowasili nchini kushiriki mashindano hayo. Mashindano hayo yanafanyika katika maeneo tofauti ya kaunti za Kwale, Taita Taveta na Kajiado kabla ya kukamilika tarehe 13 mwezi huu.
Kuna resource mobilization ambayo inafanyika locally. Vitu kama gari za kutoka airport, chakula ambacho wanakula hapa ni local, nyumba ambazo wanalala kama hizi ni local. Kwa hivyo sisi wakazi wa Diani na pwani kijumla tumefurahi sana kwa maana tumeona utalii ukiendelea vizuri, watu wamepata kazi hata kama ni za msimu, lakini kitu muhimu ni kwamba uchumi unaendelea kuimarika.
There's 60 cars in the rally. There are 2 people in each car. That's just the driver and the navigator. So that's 120 people already to accommodate, to bring in and out of the country, to pay for visas, to pay for flights. So the injection of financial capabilities to the economy is phenomenal. That is just for 120 people. Of those 120 people, there's almost 3 to 4 members of the team that are supporting them. So that's 120 by another 5 people.
That's almost 1,000.
So that's quite a significant number of people for accommodation, for moving them around.
Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa fursa hii ya kuhudumia watalii kadha wa kadha, wakiwemo madereva mashuhuri katika dunia hii. Fursa kama hizi tunazichukulia kwa njia tofauti tofauti. Kwanza kabisa watu wanapata kazi, wengine wanapata huduma tofauti tofauti, watu wanapata kutalii pia. Ila kwa upande wetu tunashukuru sana, maana wakati kama huu wa likizo ndefu watalii ndio wameshuka wengi na kikazi pia tumefaidika.